Shangilia maana amekufia msalabani. Shangilia maana amekununua kwa damu yenye thamani. Nimenunuliwa, nimenunuliwa, nimenunuliwa mimi kwa damu ya Yesu. Piga makofi ya juu namna hii. Ikiwa umenunuliwa kwa damu yenye thamani, nimenunuliwa, nimenunuliwa mimi kwa damu ya Yesu.
Ufungwa ni kwa neema yako nimekuwa hivi nilivyo. Sante kwa zawadi ya kuniokoa, kulipa deni pale msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili ya mama na baba na kijana aliyefika katika ibada hii. Na achilia neema yako kwenye maisha yao. Tenda tena katika jina la Yesu nimeomba, na wote tuseme amen. Unaweza kuketi. Nabii Olivia alikuwa anakusalimia. Tambua ya kwamba umenunuliwa kwa damu yenye thamani sana, na shetani, waganga na wachawi hawana nguvu tena juu yako. Nenda mbele ya Mungu wewe mwenyewe kwa maombi, funga, mtafute Bwana. Amesema mtafuteni maadamu anapatikana. Haleluya! Amesema mtafute maadamu anafanya nini? Unayo haki ya kumwendea Mungu. Haleluya! Unayo haki ya kulitia jina la Bwana. Amesema kila atakayelitia jina la Bwana hataokoka. Damu ya Yesu inanena mema juu yako. Usiogope mwana wa Mungu tena. Haleluya! Mpe Yesu utukufu. Na kusalimu katika jina la Yesu. Naitwa nabii wa kike, Nabii Olivia. Ni mke wa Mtume Elisha. Namshukuru Mungu nimemwona akitenda mambo makubwa wiki hii mahali hapa. Amekuwa akiponya watu, akifariji na akibariki. Pigia Yesu makofi. Yale mambo yaliyotangazwa mahali hapa yamenifanya nikumbuke thamani ya wokovu wangu. Nasema mtu asidharau wokovu wako tena.
Hallelujah. Yes.
Haleluya! Toa sadaka kwa Bwana akisema na wewe. Toa sadaka kwa Bwana kwa yeye kukugusa. Usiwe na hatia kwa sababu ameshakulipia madeni pale msalabani.
Hallelujah.
Haleluya! Usidanganywe danganywe tena. Mwamini Yesu. Amekununua wewe kwa damu yenye thamani. Hata kama katika ukoo wako hawakuelewi au watakuelewa tu siku moja. Hiyo neema naituma kwenye familia yako. Haleluya. Siku ya Jumatano kuwa na ibada nzuri sana mahali hapa. Tulipokea neno la Mungu. Bwana asifiwe. Na siku ya Ijumaa pia. Mpe Yesu utukufu. Siku ya Alhamis tunamshukuru Mungu kwa neema yake, pia tumerudi kwenye vipindi vya redio. Ni kwa neema ya Mungu. Neema, neema, neema imefunuliwa. Neema kwa Tanzania, neema imefunuliwa. Neema, neema, neema imefunuliwa. Kuna watu wamekuja hapa kupitia kipindi cha redio. Kama umekuja, nyosha mkono wako juu. Mpigieni makofi. Sema alafu saa 2 asubuhi fungua TV ya Clouds FM, utaona Nabii Olivia akiwa pale akihubiri. Neema, neema, neema imefunuliwa. Shangilia Yesu kwa sababu damu ya Yesu ilishakuwa. Oh, neema imefunuliwa. Neema, neema, neema imefunuliwa. Neema kwa Rehoboamu, neema imefunuliwa. Peperusha kitambaa chako namna. We neema, neema imefunuliwa. Neema, neema, neema imefunuliwa. Nisikie vigelegele kwa mtu aliye. Leo nina furaha kwa sababu nimegundua siri ya kwamba wewe ni mtu wa thamani sana mbele ya Mungu, ya kwamba usijikamue sadaka zako ili zikutetee. Damu ya Yesu ilishakutetea. Haleluya! Nataka nikwambie mtume anakupenda tena. Mungu akuongezee mafuta tena. Damu ya Yesu ilishatununua. Jumapili asubuhi tangu wiki iliyopita katika televisheni ya Clouds kwenye kipindi cha Chomoza, asubuhi saa 2 ukifungua macho, ukiwasha, utakutana na neno la Mungu kupitia Nabii Olivia. Kila siku ya Alhamisi saa 3 Sana kufika katikati ya wiki upokee mafundisho ya neno la Mungu kupitia mtume ama mchungaji anayehudumu kwa siku hiyo. Anayekuja katikati ya wiki ni mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe kibali na wewe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumekuwa na ndoa nzuri mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.